Na uongozi wa Simba kufanya kama kitu kile, manake shairi zaili inaonyesha kabisa Engineer Hersi anaogopeka. Na Waislamu wanakuambia alkiswasu haku, yaani kisasi kulipa ni haki. Wao wameanza part 1, part 2 inakuja. Nichukia Yanga kwa sababu Sowah alikuwa anahitaji kucheza Yanga, ila Yanga alikuwa hawamuhitaji Sowah. Ndio shida iko hapa. Sowah anahitaji Yanga, Yanga hana mpango na Sowah, na ndio maana unaona anaenda kuchana picha Engineer Hersi, manake kaumia.
Karibu sana mtazamaji wa chaneli yetu ya kimichezo Bongo Headlines. Mimi naitwa Dickson George na hapa tupo stesheni jijini Dar es Salaam. Mbele yako ni Nassoro Yanga anataka kutema nyongo kwa yale ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye duru la kimichezo hapa Tanzania. Nassoro, habari yako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Uko vizuri?
Mimi nipo poa kabisa.
Naona leo kuna cheni. Bwana Jonathan Sowah amezidi kuwakera. Kachana picha ya Engineer Hersi na akabandika picha ya Mohamed Dewji. Yule anaitwa baba, huyu anaitwa faza. Unaona tofauti zake hapo. Kwanza umeipokeaje?
Kwanza mimi nimepokea kwa kucheka na kwa kufurahi. Kuna vitu yaani vinaonyeshwa yule hajafanya yeye. Ule umefanya uongozi wa Simba. Na uongozi wa Simba kufanya kama kitu kile, manake shairi zaili inaonyesha kabisa Engineer Hersi anaogopeka.
Yaani ule ni uongozi wa Simba, sio Jonathan Sowah.
Ya, kwa sababu utambulisho unafanya klabu. Sawa. Na pale imewekwa kwenye nembo ya Simba. Sawa, kwenye peji yao Simba, sio peji ya Sowah. Kwa hiyo mimi najua wamefanya Simba. Si ushaelewa? Na Waislamu wanakuambia alkiswasu haku. Yaani kisasi kulipa ni haki. Wao wameanza part 1, part 2 inakuja.
Hiyo ni part 1, part 2 inakuja. Kutoka wapi?
Ujue wao wanaanzaga na wala hujasikia malalamiko. Ila kitendo atachokuja kukifanya Yanga nchi nzima itaongea.
Lakini yule Sowah kufanya vile, watu walikuwa wanamuhusisha na Young Africans na alishataja huko nyuma kwamba Engineer Hersi kwake ni kama baba ndiye aliyemleta hapa kwenye ligi ya NBC. Kufanya vile, watu wanasema kwamba Engineer Hersi alimtosa kwenye dirisha la usajili. Mo Dewji ndo ameibuka shujaa kwake.
Labda nikwambie kitu kimoja. Ukisema Mo Dewji kageuka shujaa, kwa nyinyi mnavyoona. Na pili, kwa nini mnamfananisha Mo Dewji na engineer? Mo Dewji mtu wa kumfananisha naye ni Haribu. Si ushaelewa? Mtu wa kumfananisha na Mo ni Haribu kwa sababu hawa wote ndio matajiri.
GSM,
Engineer Hersi ni rais wa Yanga Afrika. Mo sio rais wala sio mwenyekiti wa Simba. Mo mwekezaji.
rais wa heshima,
Hakuna kwenye katiba ya Simba kuna rais wa heshima. Hii ni cheo wamegeana wauni. Si ushaelewa? Hiki ni cheo wamegeana wauni. Yaani umekuwa kama mkia wa mbuzi hauna thamani. Mkia wa mbuzi hauna thamani kwa vipi? Haufai kupikuliwa supu, haufai kuchomwa na wala haumsaidii mwenyewe kufukuza nzi. Ndio sasa na Mo. Pili, ukisema Mo Dewji kamzidi Engineer Hersi, kwa maana yake mwaka huu anasajili tajiri. Wewe uliwahi kuona klabu anasajili tajiri na kocha?
tajiri mtu wa mpira,
Sio, umemuona kwenye mpira gani? Au umemuona sehemu gani ya mpira?
hasa kwenye matamasha ya Simba Day.
Matamasha ya Simba Day ndio mtu wa mpira. Ukizungumzia mtu wa mpira Engineer Hersi, tumemuona kwenye fainali za kombe la dunia, tumemuona fainali za vilabu bali nani vilabu dunia, tumemuona PSG anacheza fainali. Sawa, huko kote unamuona mtu wa mpira na ndio mwenyekiti wa vilabu Afrika mzima.
Usije kumfananisha Engineer Hersi na wauni. Wewe uliwahi kusikia siku moja Engineer Hersi kagoma Yanga? Au umemsikia Engineer Hersi siku moja katoka mbele ya Yanga akawaambia tokea GSM ilivyofika mpaka sasa tumetumia hela kiasi fulani? Sifananishe tajiri wa Yanga na wauni. Usimfananishe Engineer Hersi na wauni. Sowah kile katumwa, watu wa Simba hawana kitu cha kumkosoa Engineer Hersi. Hawana sehemu ya kumpa kashfa Engineer Hersi. Wameona kujiliwaza kwenda kuchana picha. Mimi kwa mimi sikasiriki. Kwa mimi hapa sikasiriki. Kwa mimi nawapongeza kwa wamefanya kitu kizuri kwenye peji yao kumposti rais wetu.
Ni kama unamuongezea credit
Ya. Unamuongezea pointi. Si ushaelewa? Kwa wao kwenye posti yao ya Simba kwenda kumposti Engineer Hersi, wao wamemuongezea CV. Wao uliwahi kuona kiongozi wa Simba yote kaenda kupostiwa kwenye peji ya Yanga? Huko si hatuko. Si ushaelewa? Na wao kama wanataka kuweka bato, waweke bato kwa wachezaji, kwa sababu bato kwa wachezaji washachemka. Sowah kama uliwasikiliza mpaka Singida wenyewe wanakuambia Yanga hakuwa na mpango wa Sowah. Ila Sowah anaichukia Yanga kwa sababu Sowah alikuwa anahitaji kucheza Yanga, ila Yanga alikuwa hawamuhitaji Sowah. Ndio shida iko hapa. Sowah anahitaji Yanga, Yanga hana mpango na Sowah. Na ndio maana unaona anaenda kuchana picha Engineer Hersi, manake kaumia. Elewa mpaka hapo.
kwamba mmemtosa,
Manake hapo Sowah kaumia, akatoswa na Yanga, kakosa kuchezea Yanga Afrika. Na ndio maana siku moja niliongea, hakuna mchezaji yoyote aliocheza ligi kuu akakosa kuitaka Yanga. Kila wachezaji waliocheza ligi kuu anatamani mchezaji acheze Yanga. Ndio haya unakuja kuyaona kwenye peji ya Simba, Sowah anachana picha Engineer Hersi. Manake Sowah kaumia kuachwa na Yanga.
na anajiita Black Lion, Simba mweusi. Hatari ambayo itakuja kutokea kwa wekundu wa Msimbazi na hasira ya Sowah kwa Yanga, tutarajie nini?
Labda nikusimulie kitu kimoja. Sisi watu wa Yanga Afrika tunawapenda sana wachezaji wanaotupania. Sisi Yanga Afrika tunawapenda sana wachezaji wanaotupania. Sisi tunamwambia Sowah, karibu kwenye bifu la Yanga Afrika. Karibu kwenye vita unaoitaka Yanga Afrika. Tusubiri tumuone aende kucheza mpira. Haya maneno mimi nayaongea leo, Sowah hawajui Yanga. Awaulize wachezaji wenzake waliokuwa na bifu ya Yanga, watamwambia Yanga nani. Ila yeye kaingia kwenye bifu hili, tunamkaribisha. Karibu, cheza mpira. Utawajua Yanga nani. Muda utaongea.
Huku vijiweni kelele zinasikika kwamba Yanga bingwa wanongwa.
Sisi hatukwambiwa wazee wanongwa, ila sisi tuna kanuni moja. Sisi kama jeshi la Marekani, ukibipu tunakupigia. Kwa hiyo kijana kabipu. Si ushaelewa? Kijana kabipu, asubiri upande wa pili. Sisi tutatoa mashambulizi gani au design gani? Tunamwambia kaenda kukanyaga moto, na moto ukikanyaga lazima kuunguze.
Lakini vipi kuhusu uwezo wa Jonathan Sowah?
Mimi sijawahi kumuona mwenye uwezo.
Yaani Sowah ana uwezo leo Nasoro?
Lini kaifunga Yanga? Yaani timu anayocheza yeye imecheza na Yanga kapata pointi 3. Nitajie, sishangilii Yanga.
Kwani amekutana na Yanga mara ngapi katika msimu ulioisha?
Tokea anzie Medeama. Sikaanzia Medeama mpaka leo Singida. Nitajie mechi gani Sowah kakutana na Yanga wao wamepata pointi 3. Tena alipewa mpaka penati. Sowah yupo na Djigui Diarra na akashindwa kufunga Djigui Diarra.
Kwa kipimo cha kujua Sowah ni mzuri mpaka awafunge Yanga Afrika.
Babu aende kuwapa watu pointi 3, sawa? Pale kama kawaida. Kaka Ibrahim Bacca na Ibrahim Jobu na nani Dickson Job. Aende akapita ukuta ule aigie timu yake pointi 3. Ndio sisi tutamwamini.
Sisi hatuwezi kukusajili kama umeshindwa kumpita Ibrahim Bacca na umeshindwa kumpita Ibrahim Bacca na Jobu. Sisi hatuwezi kukusajili. Tutakuona forward wa kawaida. Wewe unaniambia mimi niongelee Sowah.
Yule Sowah ambaye ulikuwa unamsifia amekuja kwa nusu msimu ana idadi kubwa ya magoli kushinda hata wale waliocheza msimu mzima na mechi nyingi.
Kakutana na nani? Hizo goli kawafunga Simba. Na ndio maana wameenda kumchukua. Sisi tunamsubiri kwa hamu.
Kipimo ni Yanga Afrika tu pekee.
Kama wao Yes anaamini yupo Simba na yeye ndio anaitaka Yanga, awaombe viongozi wake tupige mechi siku ya Mwananchi na siku ya Simba Day.
Bado mnawataka.
Sisi hata leo.
Hata leo mnawahitaji.
Sisi hata leo. Ila tunawaambia viongozi wa Simba, huu mchezo waliouanza wasije wakanuna na wasije kulia. Bado tuna wachezaji wa kwenda kuwatambulisha.
Wakina Dumbia.
Bado kuna wachezaji tunaenda kuwatambulisha. Na wajua watu waliokuwa kwenye media, watu wa design gani wa Yanga Afrika. Hii italipwa.
Wakina Ali Shaban Kamwe.
Hii italipwa. Mimi najua, namwambia Ali, sisi tunanongwa. Labda nikwambie, sisi Yanga Afrika tunanongwa. Sasa tutamuonesha Sowah sisi tunanongwa design gani. Na tunawaambia watu wa Simba wamekuja sasa kugusana mwilini. Si ushaelewa? Tumetoka kwenye mpira tunakuja mwilini karibuni.
Soro unaanza kutoa vitisho.
Sitoi vitisho. Sisi kama jeshi la Marekani hatuna rafiki wa kudumu. Ukizingua tunakuzingua. Wamezingua wasubiri. Tunakuja kulipua bomu gani?
Ikitokea na wao wakawahitaji siku ya Simba Day.
Hawawezi. Hawawezi. Simba wapo tayari waombe kifo kuliko kuomba kukutana na Yanga.
Hawa Simba Sports.
Nakwambia Simba wapo tayari waombe kifo kuliko Simba kwenda kukutana na Yanga Afrika. Hakuna mwana Simba yoyote anaombea aende kukutana na Yanga. Ila mwana Yanga anaombea kukutana na Simba. Yanga washatuma barua Simba, tupige Simba Day, tupige siku ya Mwananchi. Mpaka leo wamejibu.
Kumbe paka barua ishaenda.
Ya. Ipo. Msemaji wa Yanga aliongea, tushatuma barua mapema kabisa sisi. Na wakitaka kujua kipimo chao kama mwaka huu wana timu au hawana timu, kipimo hawana ni zili Yanga Afrika. Sisi ndio kipimo chao.
Licha ya sajili walizozifanya, lakini we bado unaona hawatoshi kwa Yanga Afrika.
Nimekuambia tena, sisi kipimo chao hata mwaka jana kwenye ngao ya jamii tulivyowafunga goli moja wakashangilia. Wakasema kuna marekebisho kidogo kwenye forward, wakaenda kumsajili Ateba. Kweli si kweli?
Kweli Ateba aliingia.
Na baada ya kuja Ateba kufungwa, tulivyowafunga wakasemaje ndani ya dirisha dogo kaja Elie Mpanzu, tufungeni tena tuone tunakibisa tawala. Wamekuja na Mpanzu wao wakachukua chuma mbili. Leo wanakuja tena kuongea wanasoa, na waambia tutaongeza dozi.
Dozi ita nini?
Tutaenda kuongeza dozi. Sisi ndo tuna password za Simba. Tuna password kwa wachezaji, tuna password kwenye kuwafunga. Tuna password za kwenda kuchukua ubingwa. Sisi ndio waume zao.
Shukrani Nasoro.